Na mtazamaji, mjadala katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na wadhifa wa Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua endapo utaweza kusalia hadi uchaguzi mwingine uweze kufanyika katika taifa la Kenya, umeweza kuibua wasiwasi katika mitandao ya kijamii kutokana na pendekezo la hivi punde ambalo Mheshimiwa CS Duale ameweza kulituma kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, kwani sote tunafahamu kwamba Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kupiga vita mihadarati katika taifa la Kenya, ila kutokana na uamuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kufanya siku za hivi karibuni kutokana na pendekezo la magavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na Kilifi pamoja na kaunti ya Taita Taveta kutupilia mbali uuzaji na utumizi wa muguka. Leo hii imeweza kubainika kwamba CS Duale imeweza kumshinikiza Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua aweze kwenda kinyume na agizo aliloweza kulitoa Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba miguka iweze kutumika ama iweze kuendelea kama biashara, bali ushuru uweze kupandishwa kwa hali ya juu. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa wanaamini kwamba ni kweli kuna tofauti kubwa za siasa kati ya viongozi hao wawili. Endapo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kusimamisha muguka huku Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupitisha muguka uweze kutumika bali ushuru uweze kutozwa kwa hali ya juu. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kwa uamuzi ambao naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kuufanya? Je, ataweza kupinga muguka jinsi ambavyo aliweza kupinga utumizi wa pombe haramu eneo la Mlima Kenya?